Qalu law kunna nasma'u au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir fa'tarafu bidhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir. Watu ambao wanazembea katika hii ardhi kuishi maisha ya dini, tunaambiwa taarifa zao watakavyokuwa siku hiyo. Watakuwa wapumbavu, kila wanaloulizwa wanajibu, kwa sababu hawana jawabu nyingine zaidi ya kusema ukweli tu. Tulipoishia jana aya ya 9, kuanzia aya hiyo ya 8, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusifia wasifu wa moto utakavyokuwa. Takadu tamayazu min alghaidh, umekolezwa na ukakolea. Hapo ulipo ukiuona unakaribia kuonekanwa kama utatoka vile kwa ukali wake. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhirun, kila kundi la watu likitupwa mle motoni, wale wafanyakazi wa moto malaika wa motoni huwauliza, nyinyi hakukujieni mwonyaji? Qalu, watajibu bala, wametujia waonyaji. Qad jaana nadhirun, kwa hakika waonyaji walitujia na ujumbe walitufikishia. Fakadhabna, lakini tuliwakadhibisha. Waqulna ma nazzala Allahu min shay, na tukawaambia Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. Kwa hiyo nyinyi kudai kwenu mmetumwa, in antum illa fi dalalin kabir, hamuna isipokuwa mpo katika upotevu mkubwa. Waqalu, na watasema watu hao wa motoni kwa majuto, lau kunna nasma'u, kama tungelikuwa tunayasikiliza yale tulokuwa tunaambiwa. Ndo lau hiyo ya laeti ya laeti. Lau kunna nasma'u, kama tungelikuwa tunayasikiliza yale tunayoambiwa, ambayo ndo kama hivi huwa tunaambiwa lakini hatusikilizi mpaka siku hiyo ndo unaenda kuzinduka. Sema lau kunna nasma'u, kama tungekuwa tunayasikiliza, maana usikilizaji wa mazingatio, au naaqilu, au tungekuwa tunayatia akilini, baada ya kusikia tunayazingatia. Ma kunna fi ashabi sa'ir, kwa hakika sisi si wakuwa watu wa motoni. Tungeyasikiliza tuliyoambiwa na tukayatia akilini. Ma kunna fi ashabi sa'ir, sisi si wakuwa watu wa motoni. Na nafasi ilikuwepo, uwezo wa kuyatekeleza tulioambiwa tulikuwa tunao, na kwa hakika ni mazuri, sio mabaya, lakini ni dharau. Tulidharau, tukakejeli, tukapuuza. Tungeyasikiliza na kuyafanyia kazi, ama sisi si wakuwa watu wa motoni. Fa'tarafu bidhambihim, watakiri makosa yao. Fasuhqan li ashabi sa'ir, lakini ni kupotea kuliko mbali kulioje kwa watu wa motoni. Tunaondokea kwenye hiyo aya ya 10 leo. Waqalu law kunna nasma'u au naqilu, watasema watu wa motoni, lakini ndio washahukumiwa kuwa wao ni wa motoni na washaingia motoni. Watasema lau kunna nasma'u, kama tungekuwa tunayasikia yale tunayoambiwa, kusikia kwa mazingatio, au naaqilu, au tungeyaweka akilini, ndio uko kuzingatia kwenyewe. Ma kunna fi ashabi sa'ir, sisi tusingekuwa watu wa motoni. Waqala alkufaru, watasema makafiri, lau kanat lana uqulun nantafi'u biha, lau ingelikuwa kule duniani tunayo akili ambayo tunanufaika nayo. Akili ndo hizi tumepewa, Lakini hatunufaiki na akili zetu sasa hivi. Siku mtu atakapokuja kuona la, sikutumia akili vizuri, wakati unakuwa umepita. Sasa hivi anaambiwa mambo ya kiakili kabisa, anayafahamu, lakini humtuma akili yake aone vingine vipo vyenye thamani zaidi kuliko anayoambiwa. Sasa siku hiyo atakaposomewa makosa yake na yakamtia hatiani, ndo atasema maneno haya. Watu wa mjini husema atanyoosha maelezo, hapindishi maelezo. Lau kanat lana uqulun nantafi'u biha, kama ingelikuwa tunazo akili ambazo zinaweza kutunufaisha kule duniani, tungezitumia akili zetu kwa manufaa. Au kunna nasma'u simaa talabil haqi au talibil haqi, au ingelikuwa yale tunayoambiwa tunayasikiliza usikilizaji wa mtu anayetafuta haki. Unaambiwa maneno, unakaa unayazingatia, halafu unapima hili kweli, lakini hili halina maana, hili lakini lina faida hili. Tungelikuwa tunayafanyia kazi yale tunayoambiwa. Multamisun lilhuda, kwa ajili ya kutafuta uongofu uko wapi. Ma kunna fi ashabi sair, ama kwa hakika sisi si wa kuwa watu wa motoni, lakini tumetumia time vibaya, na halafu ujumbe tuliofikishiwa tumeupokea vibaya, tumeupokea visivyo, ndo maana leo tumeingia katika mahala pabaya. Ma kunna nastaujibu alkhuluda fi jahannam, tungelikuwa tunayafanyia kazi tunayoambiwa na kuyatia akilini, tusingeliwajibikiwa na kukaa motoni milele. Fa'tarafu bidhambihim, kwa hiyo siku hiyo watu watakiri makosa yao, yani faaqarru biijramihim wa takdhibihim lirusuli, watakiri wao wenyewe kwamba waliishi kimakosa, dini walioshikilia ilikuwa sio, mwenendo wao wa maisha ulikuwa mbaya, hili watakiri wenyewe. Watakdhibihim lirusuli, na watakiri kwamba mitume walikuja lakini tuliwakadhibisha. Wenyewe watakiri, uliwatuma mitume wako lakini tuliwakadhibisha, tukawaambia hivi, tukawaambia hivi. Fasuhqan li ashabi sair, suhqa maana yake bu'da, huyu mtu yuko mbali sana na mafanikio. Fasuhqan li ashabi sair, ay maana yake fabu'dan wa halakan li ahli nari, wako mbali sana na ridhaa ya Allah na rehema zake, na wameangamia vibaya sana watu ambao watahukumiwa kuingia motoni. Walikuja duniani, akili walikuwa wanazo, si wenda wazimu, maana mwenda wazimu haandikiwi dhambi. Akili walikuwa wanazo, walipewa taklifu hawakuzikubali. Fanya hivi kakataa, hivi usifanye kafanya, kwa inda kabisa. Siku hiyo ndo anaenda kukiri makosa yake, lakini kukiri huku hakutokuwa na faida yoyote. Qala Ibn Kathiri, na amesema mwanawachuoni Ibn Kathiri, adu ala anfusihim bilmalamati, watu watakaohukumiwa adhabu watarejea kwenye nafsi zao kwa kuzilaumu, yani watajilaumu wenyewe. Kila mtu atakiri, yaliyonifika ninastahiki kwa sababu nimeyatafuta mwenyewe. Niliambiwa ni swali nikakataa. Nimekuja duniani fakiri, sina akili, sina mali, lakini Mungu aliponipa mali, aliponijaribu kunambia toa, nikagoma. Kulikuwa kuna vipindi vya musimu vya kuchuma, tukahimizwa sana tufanye mambo mema, sikufanya. Kwa hiyo kila kitu ambacho ilikuwa ni fursa ya wewe kupanda juu ukaipoteza, utakijutia siku ya Kiyama. Wanadimu, watajuta watu hawa, haithu la tanfa'uhumun nadamatu, Watakwenda kujuta sana, lakini namna ambayo watajuta, kujuta kwao kutakuwa hakuna manufaa yoyote, hainufaishi. Mtu hujuta akanufaishwa na majuto yake hapa duniani. Kakosea, bado wakati upo, akajuta, kwa nini nilikosea? Fursa ya kutubia anayo, akaitumia, kaomba msamaha, akakubaliwa, halafu akabadilisha tabia, badala ya mabaya akafanya mema, akamalizia hivyo. Huyo hana matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukajute huko, ukaombe msamaha huko huko, yote hayo hayasaidii. Waljumlatu duaiya sentensi hii aliyomalizia aya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama maneno ya kuwaapiza, fasuhqan li ashabi sair, wawe mbali na rehma za Allah watu ambao watahukumiwa kwenda motoni. Ni kama sentensi ya kuwaapiza vile. Abadahumullahu min rahmatihi, Allah atawabaidisha mbali na rehma zake. Wasahaqahum suhqan, na awatupilie mbali huko huko, hata kwa kutupwa hakuna nafasi tena ya wao kupata marejeo mazuri, wakapata takhfifu, salama, wakasamehewa. Aliyekosea akataka kusamehewa, atafute kusamehewa hapa duniani, hapa tulipo. Mambo yote, fursa zote zimewekwa hapa. Umekosea sawa, basi tubu. Tena Allah anabembeleza, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mshakosea sawa, tubieni basi kwa Allah, na mkitubia mtubu kweli, sio mnamtania. Unafanya kosa alafu unasema nimetubu, kesho unalirejea tena lile lile, hiyo sio toba. Ukitubia tubu kweli kweli, yule unayemuomba msamaha aridhike kweli, mja wangu kajirekebisha kweli, anajutia aliyoyafanya, hapo utasamehewa. Lakini ukaombe msamaha huko huko, hakuna mahala pa kuomba msamaha ukakubaliwa. Thumma, kesha baada ya aya hiyo, lamma dhakara hala al-ashqiyai al-kuffari, baada ya Allah kututajia hali ya watu waovu makafiri, atba'ahu bidhikri hali suadai al-abrar. Aya zinazofuata amefuatisha Allah kwa kututajia hali za watu wema waliofanikiwa. Faqala, akasema hivi, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib. Hayo yaliyotajwa ni kwa watu wazembe ambao hawazinduki katika maisha haya ya dunia, ambayo ndio maisha muhimu kwa mtihani wao, mpaka wanaondoka hapa wamefeli. Ama upande wa pili, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, wale waja wanaomuogopa Mola wao kwa ghibu. Bilghaibi bimaana hapa Allah hatujaonana naye, tunasikia tu taarifa zake, lakini zinakaa akilini, tunamuogopa, tunatishika tukikabiliana na makosa. Yani ukishafanya lile kosa, moyo unapiga, nikifa sasa hivi hapa inakuwaje? Naendaje kwa Mola wangu? Muumini huwa yuko hivyo. Sasa wale watu wanaoishi kwa woga, wanamuogopa Mola wao, wanaogopa kuondoka hapa wakenda kwake wakiwa wamekosea, ndao bilghaibi, bimaana Allah hatujaonana naye, wala hatuhisi akikasirika kwamba la leo kakasirika, wala hatuhisi akifurahi, utasema leo Allah kafurahi sana, leo nimefanya jambo kalipenda, huhisi. Kwa hiyo mambo yote unayafanya kwa ghibu. Wanaomuogopa Mola wao kabla hawajaonana naye kwa ghaibu, yani maana yake alladhina yakhafuna rabbahum walam yarauhu, wale watu ambao wanamuogopa Mola wao kabla hawajaonana naye bado. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Wayakufuna anil maasi, na zile fursa za kumwasi Allah zikijitokeza wanajizuia. Yakufuna, wanajizuia anil maasi, na kutenda matendo ya kumwasi Allah. Wanamuogopa na pia wanaogopa kutenda matendo wakamuasi hapa duniani. Talaban limardati llahi, uoga huo na kujizuilia kufanya makosa ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Watu wenye tabia hiyo duniani Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hawa ndio wanaopata msamaha wakiteleza, wakiingia kwenye makosa na wakaomba msamaha, hawa Allah anakuwa ni mwepesi kuwasamehe. Lahum maghfiratun, hawa huwa wanasamehewa, tofauti na wale ambao wamefanya makosa huku wanafurahia, hawakutubu, hawakuomba msamaha mpaka wakaenda nayo kwa Allah, ndo wale walozungumzwa huko mwanzo. Lakini wale ambao ikitokezea accidentally kakosea, kateleza, basi unamuona anavyohangaika kutafuta mazingira ya kusawazisha kosa lake. Hawa lahum maghfiratun, Allah amewaandalia msamaha, atawasamehe. Wa ajrun kabir, na amewaandalia ujira mkubwa kwa yale walioyatenda, walioyapatia katika amali njema. Amali zao njema wanalipwa na makosa waliokosea wanasamehewa. Lahum inda Allahi almaghfira, hawa mbele ya Allah watapata msamaha azima mkubwa, lidhunubihim, kwa makosa yao waliokosea duniani. Wa thawabun jazilun, na watapata thawabu za kutosheleza nyingi. La ya'lamu qadrahu ghaira Allah, hakuna anayejua kiwango kima cha thawabu watakazolipwa ila anajua Allah mwenyewe. Kwa hiyo wanapata msamaha kwa sababu ya minor mistakes walizofanya, makosa madogo madogo ambayo pia waliyaombea msamaha, na wanapata thawabu nyingi kwa mema yao waliofanya wakapatia mbele ya Allah Taala. Wa asiru qawlakum au ijharu bihi, na hapo duniani penu hapo. Wa asiru qawlakum, nong'oneni, yasemeni siri maneno yenu, au ijharu bihi, au yazungumzeni hadharani jahra, mufunge na amplifier na vipaza sauti. Fanyeni siri au fanyeni jahra. Alkhitabu, maneno haya, lijamii alkhalqi, Allah anasema na viumbe wake wote, waumini, makafiri, wanaotenda, wasiotenda, wanaotenda vizuri, wanaotenda vibaya. Anakusudia ujumbe huu kuwafikishia viumbe wake wote. Wa asirru qawlakum au ijharu bihi, nong'oneni maneno yenu mseme kwa siri au semeni jahara, kwa sauti kubwa. Yani ukhfu qawlakum, nong'oneni mnapoongea, nong'oneni maneno yenu, yafanyeni ya siri. Wakalamakum, qaulakum, kauli zenu, wakalamakum, na maongezi yenu. Ayuha nasu, enyi watu, fanyeni siri maneno yenu, au alinuhu wa adhhiruhu, au yafanyeni alania, dhahir shahir. Fasawaun, kwenu nyinyi mbele ya Mola wenu ni sawa sawa. Akhfaitumuhu, mkinong'ona mkaficha maneno yenu, au adhhartumuhu, au mkayadhihirisha mkasema hadharani. Fa inna Allaha ya'lamuhu, Allah anayajua yote. Ni kama katika sura ya 13, Suratu Radi, Allah amesema sawaun minkum, ni sawa sawa kwenu nyinyi hapo duniani kwenu, man asarra alqawla wa man jahara bihi, mtu ambaye maneno yake hunong'ona akamnong'oneza mwenzake, akamtafuna sikio, akaambia hii ninakupa siri, sijamwambia yoyote, nikiisikia pahala najua wewe umevujisha, ukanong'ona. Au ukaita vyombo vya habari, ukatia kwenye mitandao ya jamii, ukasema kwa sauti kubwa. Kunong'ona siri na kusema kwa dhahir mbele ya Allah ni sawa sawa. Sawau minkum ni sawa sawa, ni mamoja kwenu. Man asarra alqawla wa man jahara bihi, anayenong'ona maneno yake au anayoyasema jahara kwa sauti kubwa.
Hawa wawili mbele ya Allah ni sawa sawa. Usije ukafikiria mkinong'onezana yeye huko aliko hasikii, ndo maana yake. Anamsikia mwenye kunong'ona kama anavyomsikia anayesema sana, ndio hiyo maana yake sawaun. Waman huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahar, na ni sawa sawa kwenu mbele ya Allah yule ambaye ananyatia kufanya mambo yake kwa siri usiku kizani asionekane, yule mbele ya Allah ni sawa sawa na anayefanya mambo yake mchana. Kama anavyomuona mtu aliyoko mchana kweupe, ndivyo anavyomuona mtu anayenyatia kwa kujificha usiku. Kwa hiyo Allah haathiriwi na kiza na mwangaza, sauti ndogo na kubwa, haathiriwi na hivyo vitu kama vinavyoathiri watu. Mkikaa chemba kwenye ukuta wa nyuma msikitini kule mkanong'ona, mmegusana bega na bega, sote tumo msikitini, lakini hatutosikia mnaongea nini, lakini Allah anasikia mnachoongea. Kama anavyosikia haya yanayotoka kwenye bomba, ndivyo anavyosikia yale yanayonong'onwa. Fa inna Allaha ya'lamuhu, Allah yote hayo anayajua, na kudhihirisha kwamba anayajua ya kunong'onwa kama anavyoyajua ya kusemwa sana. Anasema innahu alimun bidhati sudur, Allah anayajua mpaka yaliyomo vifuani. Siri huwa ni kwamba umetoa maneno ukamnong'oneza mtu, hiyo ndo inakuwa siri. Lazima igure kutoka mahala pamoja iende ikawekwe mahala pengine. Lakini dhatu sudur, yaliyomo nyoyoni, haya siyo siri. Yani hata mtu mwenyewe hajatamka bado, anafikiri tu, anayadadavua tu moyoni mwake. Allah anakujua hapo ulipokaa, unapanga nini, unafikiri nini. Inasemekana kuna siku walikaa Makureshi kwenye jumba lao lile la mikutano linaitwa Darun Nadwa. Mikutano muhimu mikubwa ndo hufanywa pale, na maamuzi yanayotoka hapo, maazimio ya vikao ndio.